Na bahati wangekula tatu wale Simba jana.
Ah, acha bwana.
Nakuambia tena, tungeweka wale wangekuwa watulivu, ilikuwa goli angalia yale kukosa
Alishamaliza mwamba ile.
Yani goli tatu walikuwa nafungwa. Alafu sio ile Simba ambayo mimi nilitegemea kuiona. Lazima wajipange upya.
Kwa Simba ni kama ilikuwa ndembe ndembe.
Nasema hivi, rafiki yangu sana Ahmed Ali, umeizungumzia vizuri sana klabu ya soka ya Simba, umeitangaza ndani ya nchi na nje ya Tanzania vizuri. Ukiona haya matokeo ambayo yanakuumiza huko, mimi nitakupa kazi kaka kwenye mashamba ya miwa, uizungumzie Mtibwa. Mchezo wa vijana ndicho walichokifanya. Kwa hiyo walitolewa uoga ule. Acheni uoga, wale binadamu wa kawaida wale. Wale wameshafanya vibaya kule Zanzibar. Nyinyi kwa nini msifanye vizuri?
Kumbe ndo alikuwa anawaambia hivyo sasa.
Ndio, kwa nini msifanye? Na nyinyi mna uwezo. Tunafanya mazoezi kila siku, mazoezi ya nini? Mazoezi haya chezeni mpira bila pressure. Oneni kama mnacheza na timu ya daraja la 4, sio mnawazia wachezaji wa kimataifa.
Yaani Chipo anawaambia wachezaji wa Mtibwa Sugar kwamba mnaenda kucheza na Simba, chezeni kama mnacheza na watu wa daraja la 4, waoneni tu wa kawaida kama Kapombe, muone wa kawaida.
Ndicho kilichosaidia kuwatoa pressure wale nyota.
Alifunga Simba goli. Hebu muelezee kwa miaka miwili mitatu, alafu Simba na Yanga inawezekana wakaja kumchukua pale pale na nani pale Mtibwa Sugar. Hebu muelezee jinsi ambavyo watu wamfahamu.
Fredrick Magata ni moja kiungo bora sana, ndio aliyoing'arisha Mtibwa kwenye ziara ambayo
Like Media, kama ambavyo mnafahamu, tunapata nafasi nzuri sana kupiga story na watu mbalimbali kuweza kufahamu mambo kadha wa kadha. Mimi naitwa Lugano Israel na leo nimebahatika kukutana na afisa habari wa Mtibwa Sugar Thobias Ligalambwike. Niko naye hapa kuweza kuzungumza naye. Kikubwa sana ni mara baada ya kutoka sare na wekundu wa Msimbazi Simba. Huyu ni moja kati ya wasemaji wakongwe sana kwenye tasnia hii, lakini nilipata nafasi ya kuzungumza naye kabla ya mchezo wenyewe haujachezwa, akaniambia Simba ni mbovu, tutawafunga. Na uzuri wake waliuangalia mchezo wakati Simba anacheza mashindano ya Mapinduzi. Sasa mara baada ya sare nikasema nimtafute aniambie kile ambacho tukizungumza mara kwanza, wachezaji wake jinsi ambavyo walikuwa wanajiandaa kucheza na Simba na Simba anaionaje? Bwana, kwanza heshima yako sana.
Asante.
Pole na majukumu na hongera sana kwa kumpasua mnyama Simba. Ah, no, hujampasua, mmetoka sare, lakini nyinyi ndo kama mmeshinda eh?
Ah, sisi tumeshinda jana.
Mmeshinda dhidi ya Simba.
Ndio.
Yaani sare ya 1-1 nyinyi kama mmeshinda.
Wewe ukifika Dar es Salaam hapo ukicheza na Simba ukipona basi wewe mwambie Mungu asante. Lakini sisi tulishawasoma Simba toka Zanzibar kule. Tulikuwa tunafuatizia. Wako vipi hao? Wana ubora kiasi gani hawa? Wao walivyojeruhiwa kule wamerudi Dar es Salaam kwa mayoyo, hawakupokelewa vizuri Simba. Najua Simba Yanga zina mashabiki wengi nchini. We Simba kupata mapokezi mazuri alipotua kwenye bandari ya Dar es Salaam.
Akawa anazomewa.
Haikuwa jambo jema na ile imewasili sana. Imewasili sana ile Na sisi tukasema hapa hapa tunapigilia msumari hao.
kisaikolojia hiyo.
Hao wao wametoka na mapokezi yao hayakuwa mazuri. Ngoja tupange vijana wadogo hao. Tukipanga wenye nani hawataweza kuwakimbiza hao.
Kwa kumbe ule ulikuwa mpango mkakati ule wa kuweka vijana ambao wana hata majina wanajitafuta, mkataka waende wakapime umri kina Kapombe kina nani.
Tulitaka tutibue tibue. Tuna watoto wale tunawapa uzoefu wa kucheza na timu, wachezaji wa timu, wachezaji wakubwa ili wajione kwamba nao wanaweza, na hatimaye dakika 90 waliweza kufanikiwa.
Kwa hiyo sasa, hebu niambie mipango kwanza kabla ya mchezo wenyewe. Kuna vitu ambavyo pengine mlizungumza na wale vijana, mliwaambia nini kuhusiana na Simba na mpaka Simba wanaenda kutoka sare na timu ambayo imetoka championship imeingia, mnatoka sare? Kikweli imeshtua sana watu hii.
Niseme kwanza, Kwanza nimefurahi kumpata mwalimu Mkenya
Yusuf Chipo.
Yusuf Chipo. Ni mtu ambaye amekaa sana na nyota wachezaji, ni mtu ambaye ana nidhamu ya hali ya juu sana kwake na anataka kutengeneza nidhamu kubwa upande wa timu. Kwa hiyo aliongea na vijana mara kwa mara, anakutana nao mara kwa mara, kukaa nao na kile ambacho wameelekezwa vijana ndicho walichokifanya. Kwa hiyo walitolewa uoga ule. Acheni uoga, wale binadamu wa kawaida wale.
Wale wameshafanya vibaya kule Zanzibar, nyinyi kwa nini msifanye vizuri?
Kumbe ndo alikuwa anawaambia hivyo sasa.
Ndio, kwa nini msifanye? Na nyinyi mna uwezo. Tunafanya mazoezi kila siku. Mazoezi ya nini? Mazoezi haya, chezeni mpira bila pressure. Oneni kama mnacheza na timu ya daraja la nne, sio mnawazia wachezaji wa kimataifa.
Yaani Chipo anawaambia wachezaji wa Mtibwa Sugar kwamba mnaenda kucheza na Simba, chezeni kama mnacheza na watu wa daraja la nne, waoneni tu wa kawaida kama Kapombe muone wa kawaida.
Ndicho kilichosaidia kuwatoa pressure wale nyota wadogo sana, wadogo sana. Wengine wanacheza timu ligi ya vijana pale Sasa wamekomazwa, waliaminishwa katika kuaminishwa na waliweza kufanikiwa.
under 20.
Mpango wa mwalimu uliweza kufanikiwa, na bahati wangekula tatu wale Simba jana.
Acha bwana.
Nakuambia tena, tungeweka wale wangekuwa watulivu, ilikuwa goli, angalia yale kukosa
alishemaliza mwamba ile.
Yani goli tatu walikuwa nafungwa, alafu sio ile Simba ambayo mimi nilitegemea kuiona. Lazima wajipange upya.
Kwa Simba ni kama ilikuwa ndembe ndembe.
Nasema hivi, wewe shuhudia mpira umeisha, mashabiki wanazungumza kila mtu lugha yake pale.
Yaani wananena kwa lugha.
Wanaomba Mungu kwa lugha pale. Hawakuelewana pale. Kila mtu anazungumza lugha yake kama Matengo, Mngoni, nani. Pale hamna maelewano, kila mtu amelia.
Hiyo sare tu mngewafunga je ingekuwaje?
Mimi kwangu nikifuata rekodi ya ligi kuu, Simba miaka mitatu mimi hajachukua ubingwa, na nataka timu hizi kuwa na mabadiliko, kupokezana kijiti.
Wewe mwenyewe toka 2010, 2000 na 1999 na 2000 ndio ulichukua ubingwa, mpaka leo hujachukua ubingwa.
Hapa katikati tumeyumba, kulikuwa na hali sio nzuri sana Kiuchumi tuko bora sana sisi.
kiuchumi. Sasa hali mbaya ilikuwa inatokana na nini?
Nimpongeze Wallace Karia. Angalia kaka wewe, msimu uliopita miwili kuna watu walibakiza vipolo ile. Wewe ulikuwa unaangalia mpira au ulikuwa utembei kwenye viwanja vya kuona ligi kuu? Angalia mechi za vipolo zile. Watu walivyokuwa, sheria 17 hakuna. Mtu lazima apate kila mechi pointi tatu tatu.
Kwa hiyo unafikiri pengine hata mchezo kutoka sare umebebwa na marefa wametenda, kama ingekuwa kipindi cha nyuma ninachokisema pengine hata sare msingepata.
Nasema hivi, kazi nzuri sana waamuzi wanafanya sasa hivi kwenye ligi yetu. Ndio maana nasema kila wakati Wallace Karia nitatafuta nafasi niongee naye mimi.
Uende ukampe maua yake.
Nasema hivi, si atungumze na msemaji wa kwanza nchi bwana. Na mimi nastahili heshima kubwa sana. Kwa hiyo hata nikitaka kwenda nifungulie mlango na mimi na hoja za kimsingi juu ya maendeleo ya mpira wa Tanzania. Nafurahi hili amelifanyia kazi, kuteua waamuzi bora nchini, kusimamia waamuzi bora ambao wanachezesha. Sasa hizi ligi nzuri baba. Kila kiwanja sasa inajaribu kufuatilia michezo ya ligi inapo safi, tofauti na miaka mingine kulikuwa ovyo ovyo. Sasa hivi nampa mkono.
Sawa. Hebu tuambie, Mtibwa imekuwa ni timu ambayo imekuwa ikitoa wachezaji wengi kwenda timu kubwa Simba na Yanga. Siku za hivi karibuni kama miaka minne kadhaa hivi, toka kina Jobu, kina Kibwana, kina Msheri walivyoenda Yanga, hatujaona tena kuna wachezaji wengine wakichipua. Hapa katikati Mtibwa amebadilisha sera au kuna kitu gani?
Kwanza nizungumze jambo moja. Tumeyumba kidogo toka 2020. 2020 tumeyumba, na hasa baada kukaa pembeni kwa Jamali Baisel. Kukaa pembeni kwa nani? Jamali Baiskeli. Jamali Baiskeli kaiongoza Mtibwa toka mwaka 1998.
Na kwa nini ubingwa kwenye mikono yake mara mbili mfululizo?
Na kwa nini kiwanda ilikuwa ya serikali? Mwaka 98 mashirika ya umma yalibinafsishwa kwenda kwenye taasisi ya watu binafsi. Kampuni, mwenyekiti mtendaji wa makampuni ya Superdoll Nasoro Ali Seif ndio aliyoweza kukichukua kiwanda cha sukari Mtibwa. Alivyonunua kiwanda cha sukari Mtibwa mwaka 1998 akasema na timu naikumbatia. Mtu aliyokabidhiwa timu ni Jamali Baisel, kwamba simamia uratibu shughuli zote za klabu. Mtu wa michezo sana yule. Ameisimamia vyema. 99 tunachukua ubingwa, 2000 tunachukua ubingwa. Baadaye 2020 kidogo alipokaa pembeni mambo tumeyumba kidogo kiutawala, Sasa hivi yupo anachangia.
tumebadilika. Karudi.
Anachangia lakini hana maamuzi ya mwisho kama ilivyokuwa mara kwanza.
Tunaye yupo Superdome na ndio Mtibwa yenyewe hiyo. Kwa hiyo tutafanya vizuri, na hasa baada ya kuamini sana makocha wa kizawa. Unajua kocha sasa hivi amekuja mwalimu Yusuf Chippo. Bonge la mwalimu yule.
Sawa, hebu tuambie, umecheza na Yanga mwanzoni mwa msimu kabisa, mlifungwa na Yanga, si ndio? Ilikuwa ni goli 1-0, eh?
Ndio, nakumbuka.
1-0 mlifungwa na Yanga. Mmekuja kutoka sare na Simba. Hebu tuambie, Yanga na Simba mpaka sasa, ipi kwenu kama Mtibwa mliona ni timu ambayo ilikuwa na ubora mlivyocheza nayo?
Point. Nasema Yanga tumecheza bila kocha mkuu. Kulikuwa na makocha wachezaji wa zamani wa Mtibwa waliopata kucheza Mtibwa, baadaye wakaaminiwa kusimamia. Hatukuwa na benchi bora la ufundi. Unajua kazi ya walimu ina mtazamo. Unapanga afu unafuatilizia wanatekeleza vipi, afu unawapa signal wabadilishe mfumo fulani.
Juma Awadhi ni mmoja kati ya makocha ambao ndio ambao mlitoa timu huko championship na kwenye ligi kuu.
Nisikilize,
Kwa nini unasema hamkuwa na benchi ambalo iko sawa?
sasa hivi anahitaji kukomazwa yule, anahitaji kukomazwa bado, na hajawa na leseni ya kufundisha ligi kuu. Alikuwa na leseni B ambayo inamruhusu kufundisha championship au kuwa kocha msaidizi wa Mtibwa, kocha msaidizi. Sasa taratibu za mpira wa Tanzania lazima kuwe na mwalimu mwenye CV leseni A, na ilitugharimu sasa kulipa milioni 20 ile ya adhabu, sababu mechi tano mechi nne tumecheza bila kocha mkuu. Sasa tumemleta mwalimu
Yusuf Chippo.
Yusuf Chippo. Tunaamini Mtibwa itazidi kuimarika na kuwa bora kwenye ligi kuu ya NBC.
Hebu nataka uniambie, baada ya kucheza na Simba umesema kwamba hukutegemea kama Simba hii ndio iko hivi. Simba kwani ikoje?
Sababu wanatuwakilisha kwenye michuano ya kimataifa Simba. Nilitegemea kuona mchezo wa Mtibwa na Simba jana, sababu wanakabiliwa bado siku kadhaa tu kucheza mechi ya kimataifa. Nitamani kuona mchezo huu unakuwa kipimo kizuri kwa ajili ya mchezo unaokuja wa kimataifa.
Kwa nini hamkustahili kushinda, hamkujiandaa kushinda mbele ya Simba? Kwa nini unaipa Simba kwamba itakiwa ndio washinde?
Yaani ina maana vipi sio kushinda? Nilitegemea kuona mpira mzuri sana.
Kwa walicheza mpira mbaya mbovu.
Sikufurahishwa na hata kidogo. Sikuona makosa mengi kwenye ushambuliaji. Sikuona viungo pale wananyumbulika. Viungo kazi yao nini? Wale wapikaji kaka. Sikuona mnyumbulifu. Mnyumbulifu ni mtu wa mipango, mwenye maamuzi, anatia ipasi. Nimeona alipoingia nani, mtoto mfupi mdogo huyu
Morris Abraham.
Abraham, nimeona yule mtata anazunguka afu anakutanguliza ile. Sikuona ile. Na yule angeingia mapema tungeteseka kidogo.
Morris Abraham.
Niliona yule alivyoingia alibadilisha, ni mjanja mjanja yule, anakugeuza geuza na kuzungusha, hapo anaangaza wapi utumbukize.
Kwa maana unasema kwamba kocha ndo kasababisha haya, angemuingiza mapema wenyewe mngeumia.
Hakujua, lakini mjanja yule mtoto anazunguka afu anatafuta gap yule, anatumbukiza afu uende ukaone nyavu.
Sasa yule ni mchezaji wa ndani. Kuna mchezaji ambaye ni wa kimataifa kufanya hayo mambo. Unaonaje, anastahili kuendelea kubaki hata kwenye ligi ya Tanzania, mchezaji wa ndani anakuwa na ubora kuliko mchezaji wa kigeni?
Mimi kwanza nimekuwa nikimfuatilizia sana yule dogo, na wale Abraham amecheza pamoja kwenye under 17 na nahodha wake Dickson Job kwenye timu ya vijana, alienda kukaa nje ya Tanzania wale.
Ndio.
Wale nimemfuatilizia na uwezo mkubwa sana. Ni mtu ambaye anaweza. Yule alifanya Simba sasa inyumbulike. Inyumbulike. Na nyota wetu alikuwa na kazi ya kumkaba yule asilete madhara. Maana alikuwa ananyumbulika afu anatumbukiza, anatoa pasi zake zinafika kama za beki wa Yanga yule Dickson Job. Dickson Job pasi zake za kuja za moto zile. Pa, afu zinakufikia. Sio ishie katikati, mjanja sana yule.
Hebu washauri Simba kwa mazingira waliokuwa nao sasa hivi, maana hali yao sio nzuri sasa hivi. Wanatoka kusare na Mtibwa, wanaenda kucheza na Esperance de Tunis. Kwako wewe unasema washauri?
Nisikilize kwanza. Sisi sote tuna uzalendo wa nchi. Sisi sote. Simba inapokwenda kucheza nje, sisi sote, bendera ya taifa ipo kule. Sisi sote lazima Tuiombee klabu ya Simba ipate.
Maombi yanatosha bila mwenyewe kujiandaa vizuri.
Sasa wazo la kusema kwamba watambue wanakwenda kuwakilisha nchi, kama wanakwenda kuwakilisha nchi kwa siku zilizobaki, hebu wakae chini, benchi la ufundi, wachezaji na uongozi, wanatupeleka kule, tunataka matokeo, na sisi sote kwenye vilabu vya ligi kuu sote tuko nyuma yao. Inapokwenda bendera ya nchi itakwenda Simba, tuko nyuma.
Thobias Kifaru anasema ukiona kilemba kikichafuka, yani kilemba kimechafuka, basi ujue kwenye kanzu itakuwa ni hali mbaya. Yani Mtibwa ni kama kwa kilemba kimechafuka. Sasa hiyo kanzu itakuwaje? Nakutana na Esperance de Tunis, unaonaje itakuwa kweli?
Watulie, waache pressure.
Simba
Nasema hivi, pamoja na jana mashabiki kila mtu kuzungumza lugha yake uwanja mzima pale tulipocheza Mtibwa na Simba, matokeo yaliwaumiza sana mashabiki. Hebu wasahau hayo
Simba sasa wachezaji, uongozi au nani?
wasahau Wachezaji na uongozi wakae chini waone wanajipanga kuhakikisha kule nje wanakwenda kufanya vizuri. Ndio si tuko nyuma yao, tuingilii madaraka, hatuingilii kwenye uongozi, hatuingilii wapi. Sisi tunataka wajipange, watufurahishe, watupeperushie bendera ya nchi vizuri. Sisi sote Azamu, Singida, Black Star, Yanga, Simba, wote tuko pamoja nao.
E bwana, unaenda kucheza na Mbeya City, timu yangu ya nyumbani, timu yangu ya damu kabisa, ambayo mimi naipenda, ndio timu ninayoshabikia, alafu na Pamba. Inawezekana umetoka sare na Simba, sio? Lakini Mbeya City naamini inaweza kukupasua.
Kwa kile ambacho tumejifunza jana, tulikuwa na presha kucheza na wachezaji nyota wa mataifa mengi wako Simba, lakini ile presha haipo sasa. Tumecheza vizuri, tunaenda kukamua kule.
Unaenda kuwakamua Mbeya City.
Wale Mtibwa wameshafika wapi? Nani Dodoma tayari. Wameondoka na ndege maalum hapa kwenda Dodoma.
Acha masiala.
Wameondoka na ndege kaka.
SGR bwana.
Sasa hiyo si ndege, unataka nini kaka?
Sawa.
Si ndege hiyo?
Au basi.
Nasema sio basi, ndege hiyo sasa. Uko lazima kwanza tushukuru serikali hii ya Tanzania inaleta mapinduzi makubwa.
Ndege SGR bwana.
Sasa hivi kwenda Dodoma, mtu anaweza kwenda Dodoma kufanya kazi na kurudi Dar.
Masaa 3 tu.
Masaa 3.
Wakati tunazungumza hilo, hebu nitajie yule mchezaji ambaye alifunga Simba goli. Hebu mwelezee kwa miaka miwili mitatu, alafu Simba na Yanga inawezekana wakaja kumchukua pale pale na nani pale Mtibwa Sugar. Hebu mwelezee jinsi ambavyo watu wamfahamu.
Fredrick Magata ni moja kiungo bora sana, ndio aliyoing'arisha Mtibwa kwenye ziara ambayo tuliifanya kwenye ligi ya Championship. Yule nyota yule kaka, yule umeona mwili mdogo mdogo anapiga yule hatari kaka, yule bonge ya mchezaji yule. Nashangaa kwa nini taifa hili la Tanzania linang'ang'ania wachezaji hao hao. Lete vijana kaka, kocha yote akifika anachukua wao hao, wamechoka hao. Sasa kama maendeleo, angalia michuano ya Morocco, wachezaji vidogo vidogo tu, ukimwamini hata wadogo hao wanaweza kufanya makubwa.
Muda wote huyo anaondoka kwa sababu amefunga Simba, Simba anamhitaji yule Magata.
Magata mwanangu, Nasema hivi, Magata bonge ya mwanangu.
Anaenda Simba yule. Anaenda Simba ndio.
Nasema ataondoka vipi aende kuniacha? Lazima angeniaga, najua. Lakini mchezaji mzuri sana Fredrick Magata, chanya naye.
Magata, eh? Ule mua ule, watu wameshuhudia ule mua.
Ana uwezo mkubwa sana. Mguu wa kulia atumie, ila kukugeuza kidogo kaka, mita 30 hizo kaka, udaki wewe. Ndivyo alivyoteseka yule bwana mdogo nani wa Simba wewe.
Hussein Abel.
Afu alitunguliwa kule ambako anazalia njiwa kule. Angefia kule kule.
Bwana, nilikuwa napiga story na afisa habari wa Mtibwa Sugar anafahamika kama Thobias Ligalambwike Kifaru, mmoja kati ya wasemaji au wa maafisa habari ambao wamekaa muda mrefu sana kwenye tasnia ya habari, hasa kwenye usemaji wa vilabu, na leo anawachia vijana taratibu. Mtibwa pale kuna kijana itabidi aje pale kuchukua kijiti chako, tayari kukiacha yaani achukue nafasi yako kama afisa habari.
Mimi Nikuambie jambo moja kwamba mimi sina hata barua iliyonipa Mtibwa kuwa afisa habari
mpaka leo.
Watanipa kwa lipi? Na mimi mwanzilishi wa kikosi cha Mtibwa Sugar.
Mshahara unachukuaje? Yani kwenye nembo gani mshahara?
Mimi mwajiliwa wa kiwanda cha sukari kaka. Mimi niko kwenye kiwanda nafanya kazi.
Nafanya kazi kwenye club, nimekuwa mshauri sasa wa mambo mbalimbali ndani ya Mtibwa.
Sasa itabidi sasa kijana aje pale, angalau kijana utakuwa unamnoa taratibu, anakuwa afisa habari chini yako wewe, kama ilivyo kwa Azam pale yupo Zaka za kazi, alafu kuna kijana uko pale chini. Kwa nini usifanye hivyo? Au unaona ngumu sana vijana kukuchallenge?
Nasema itafika wakati tutafanya hivyo, na niko tayari sasa, niko tayari. Nimeshakuwa kwenye tasnia hii miaka 40. Wewe hujazaliwa kaka. Hujazaliwa. Hujazaliwa wewe, mimi nipo kwenye nchi hii.
Na unaisemea Mtibwa.
Naizungumzia Mtibwa kaka, nimetoka mbali sana kaka.
Sasa ndo vijana itabidi waachie sasa hiyo nafasi, uendelee na majukumu mengine.
Nataka nimng'oe msemaji wa Simba aje Mtibwa kule waseme make Simba inafanya vibaya. Ambia tulia hapo usije kafa kuna pressure.
Msemaji wa Simba nani huyo?
Huyo anasema.
Nani?
Huyo anasema.
Sija kusikia vizuri.
Nasema nitamshauri nimwambie bane huko pressure nyingi, njoo utulie kwenye mashamba ya miwa, lime na miwa huko maisha yasonge.
Ahmed Ally.
Ndio mwanangu yule, nikishauri wakimpa mapresha pressure naweza nikamng'oa kule akaja huko.
Hebu mwambie kama unampigia simu akusikia hapa, mwambie Ahmed Ally, mwambie mwenyewe, mimi sipo, mwambie.
Najua ni rafiki yangu sana Ahmed Ally, umeizungumzia vizuri sana klabu ya soka ya Mtibwa, klabu soka ya Simba umeitangaza ndani ya nchi na nje ya Tanzania vizuri. Ukiona haya matokeo ambayo yanakuumiza huko, mimi nitakupa kazi kaka kwenye mashamba ya miwa, uizungumzie Mtibwa, usipate shida, bado una heshima, bado nahitaji kukupa vitu wewe ili uwe bora zaidi. Maana Simba unaweza kupata pressure huko. Jana amekuzunguka mashabiki zaidi ya 1000, nikasema Chukua kijiti changu.
chukua kijiti chako.
Sina shaka na kijana wangu yule. Kwanza akija nitakaa naye, nitampa semina ya miezi miwili mitatu minne. Nimwambie taratibu za hapa ziko hivi hivi hivi. Lakini mimi sijateuliwa kaka, umenielewa? Mimi sina mtu aliyeniteua huo msemaji. Mimi ndio baba wa Mtibwa, ndio nilianzisha timu mzee. Umesikia?
Bado upo sana pale.
Nisikiliza. Nimefanya kazi hiyo na watu waliokuja kuchukua kikundi cha vijana. Ni baba yake Miss Tanzania Happiness Magese. Alikuwa anaitwa mzee Magese. Umeelewa? Pamoja na Masele Wasukuma wale wote. Na wote Mungu ameshawachukua wale. Wale walikuja kusema hapana, si vijana tunahitaji kuwachukua. Tunataka tutengeneze Mtibwa kuwa na timu.
Bwana ndo Ligalambwike Masau Bwire, Ligalambwike Thobias Kifaru. Bwana Masau Bwire na Thobias Kifaru ni kama anafanana fanana hivi. Ukijichanganya kidogo unaweza ukakosea. Ndio nilichokuwa naenda kukifanya. Lakini huyu ni Thobias Kifaru Ligalambwike kutoka pale Mtibwa Sugar, nilikuwa nazungumza naye. Umeyasikia mengi sana, lakini kikubwa Ahmed Ally anatakiwa aende pale kwa sababu Simba kuna pressure kubwa sasa, sijui kama atakubaliana na hicho kitu. Yote haya tumeyasikia kutoka kwa Thobias Kifaru Ligalambwike. Mpaka wakati mwingine, hii ni Like Media. Ciao.